Karibu katika taarifa yetu ya habari. Kama ndio kwanza utafungua televisheni yako, mimi ni Boniface Magupa. Mara baada ya mapumziko haya mafupi tunaendelea. Kufuatia changamoto zinazosababishwa na ukosefu wa nishati ya umeme pamoja na ubovu wa barabara, wakazi wa eneo la Bombambili katika kata ya Kivule jijini Dar es Salaam wameiomba serikali ya mkoa kuwasaidia kuzitafutia ufumbuzi ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza kuhusu umeme, wakazi hao wameiambia Channel 10 kuwa tangu kuanzishwa kwa makazi yao zaidi ya miaka 5 iliyopita wamekuwa wakikabiliwa na ukosefu wa nishati hiyo kunakosababisha baadhi ya shughuli zao kukwama, ikiwemo biashara pamoja na matumizi ya majumbani, hivyo wengi wao kulazimika kutumia umeme wa jua ambao wamedai kuwa haukidhi mahitaji halisi. Aidha, wamesema hali hiyo imesababisha wanafunzi wa shule ya msingi Bombambili washindwe kunufaika na kisima cha maji walichojengewa na taasisi ya The Nurain mwaka 2015 kwa kukosa umeme wa kusukuma pampu katika kisima hicho.
Kuna ikanda upande wa huku na upande wa huku, kote kuna umeme, lakini isipokuwa tu hichi kisehemu kidogo cha Bombambili tatizo ndio umeme. Kwa hiyo tunaiomba serikali, hasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamjua kwa uchapaji kazi wake, afike huku Bombambili ajaribu kuangalia kero zetu kubwa. Swala la umeme ni muhimu kweli kwa sisi wakazi wa Bombambili.
Mbaya zaidi, kuna nguzo zimewekwa toka mwaka jana mwezi wa 9, zimeishia kwa Kavishe, mpaka saa hizi hazijafika. Huu ni mwaka, hazina nyaya wala hazina lolote. Sasa hatujui hizo nguzo zitawekewa nyaya lini ili na sisi huku tuje tupate umeme.
Changamoto ya barabara wamesema ni kutopitika pindi mvua zinaponyesha, hivyo kuathiri shughuli zao hasa za kutoka katika eneo kuelekea makutano ya barabara ya Mombasa, na kwamba hata wenye vyombo vya moto hulazimika kuviacha eneo lipo kwa kushindwa kuitumia barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1.7, wakidai hakuna jitihada zilizofanyika kuirekebisha. Kufuatia kero hizo ambazo wamedai ni za muda mrefu, wakazi hao wamemwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwasaidia.
Hapo ina maana inapitia kwa Mkolemba, inatokea Bombambili sisemu kule, na moja hapo ina maana inatoka mboko kuanzia Mombasa, ina maana inakuja Bombambili ambayo ni mwisho shuleni. Kwa kweli ina maana zote ni tatizo ambalo kubwa sana. Yaani kipindi ambacho cha mvua watu tunashushwa huko kwa diwani. Kwa kweli ni tatizo ambalo ni kubwa sana yani. Tulikuwa tunaomba ina maana mkuu wa mkoa aje atusaidie kwa hili yani sisi kama wana Bombambili.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Ujenzi.